Habari yako mtazamaji wa UkayaTVonline, kama kawaida huwa tunakujuza mambo mbalimbali, habari za kitaifa, lakini pia za kinyumbani na kidunia kwa ujumla, lakini pia huwa tunapitia dondoo mbalimbali. Leo sasa kuna kitu kikubwa sana kinaendelea, lakini kitu ambacho cha kupongeza, tunaweza tukasema hivyo. Unajua leo waziri wa nishati lakini pia ni naibu waziri mkuu Mheshimiwa Dr. Doto Biteko alikuwa jijini Dodoma pale kuzungumza na wakuu wa wilaya na viongozi wengine. Kuna kitu ambacho amekizungumza. Sasa kabla sijaelekea kwa kitu ambacho alichozungumza, tupitie hii taarifa kwa pamoja, alafu tutakuja kujadili hapa kwa ufupi sana kupitia UkayaTVonline. Tunaambiwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko yeye amewataka viongozi wajizuie kufanya maamuzi au kusema lolote wakiwa na hasira. Yaani kwa kipande hicho tu kwamba ukiwa na hasira jizuie kufanya maamuzi, lakini pia usiamue au usifanye uamuzi wowote, maneno yake. Na amesema ili kuepusha kuzuia taharuki, kujiletea madhara na hata wakati mwingine kumwonea mtu ambaye hana kosa lolote. Na Biteko amesema hayo kama nilivyokujuza leo jijini Dodoma katika washa ya wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri kuhusu usimamizi utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai iliyofanyika jijini Dodoma. Kwa hiyo kwa nini amezungumza hivyo? Tunaona leo viongozi wako aina tofauti tofauti, lakini kuna kiongozi ambaye kwanza anaweza akafanya kitu labda kwa hasira, yani akamhukumu mtu kwa kutumia hasira. Kesho yake hasira zimepoa, yuko vizuri, ndio anagundua na kosa. Sasa hiyo naibu waziri mkuu pamoja na waziri wa nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko amewakumbusha wakuu wa wilaya wetu, makatibu tawala wa wilaya pamoja na wakurugenzi, maana huko wanakoenda kufanya kazi zao wawe watu ambao wasitumie hasira. Na ametoa mfano, ukisikia clip yake anaeleza kabisa, kuna mtu alikuwa anatoa somo, baada ya kutoa somo katika wale watu ambao waliokuwa anawafundisha, akamwona binti ambaye alikuwa kama hivi anachati na simu, yani kila muda ambao yeye anatoa masomo yule binti ana simu. Ghafla akamsimamisha akamwambia, kwa nini mimi naongea unanidharau? Unatumia simu, unafanya nini? Kumbe yule binti katika kumoja akasema, mheshimiwa, nilikuwa naandika notes, yani ambazo alizokuwa naongea anatumia simu kuandika. Maana yake nini? Mheshimiwa Dr. Doto Biteko anatukumbusha kwamba kumbe kuna watu walikuwa wakimtazama kwa umakini na walikuwa hawakuandika yale maelezo ambayo alikuwa anasema, lakini yule binti ambaye alikuwa akishika simu kila wakati alikuwa na note zile zote ama vile vyote vitu ambavyo vilikuwa anafundishwa, kwa sababu alihoji na kutumia hasira, alitumia busara. Je, kama angeamua mweke ndani ingekuwaje? Kwa hiyo wakati mwingine tumieni busara. Amewaasa wakuu wa wilaya wetu, wakurugenzi na wengine, na hapa ili swala sasa ni la kitaifa, wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wote pamoja na makatibu tawala. Ukiona una hasira jizuie. Ameenda mbali zaidi. Kama una hasira, hebu wewe tumia tu, tunajua wewe ni mtu aina gani, una mamlaka. Kwa mfano mkuu wa wilaya ana mamlaka yake kwenye wilaya yake, ana vitu vyake, au mkurugenzi na watu wengine. Kwa hiyo yale mamlaka yako kama utayatumia kikawaida pasi na hasira, watu ile kujitanua, waelewe wafanye nini, mwisho wa siku yule mtu ambaye afanye vizuri atahukumiwa kwa mujibu wa sheria bila wewe kuguswa. Amesisitiza sana. Kwa leo tumeamua tupite naye kupitia UkayaTVonline na tumekusogeza hii jambo jema sana, na tumshukuru pia naibu waziri mkuu na waziri wa nishati pia Mheshimiwa Dr. Doto Biteko kwa kuendelea kuwakumbusha viongozi wetu. Tuna imani kuna baadhi ya viongozi ambao wako vizuri, lakini inawezekana, kwa nini ameongea hivi? Kuna baadhi ya viongozi ambao wanafanya hivyo vitu havipaswi kufanyika. Usimhukumu mtu kwa kutumia hasira, chunguza, shusha, wenyewe wanasema cool down, alafu baadaye utoe maamuzi. Nikwambie tu, nyuma ya kamera yuko Good Luck Msoya, lakini kwa kupata taarifa zetu kupitia UkayaTVonline, usisahau kulike na kucomment. Like pale, comment, mambo yanakuwa mazuri, lakini usisahau kusubscribe kupitia UkayaTVonline, utapata yale yote ambayo kila siku tunakujuza. Mimi hapa Kuruthumu Mkata, wakati mwingine tena.